Let me seriously, this is me. Let me give this this symbol. It's for you, eh? But after match,
Sielewi,
manager,
Ng'ombe baada ya mechi.
ajui Kiingereza, nenda shule, nenda shule, anacheka.
Baada ya mechi.
But I met manager, tell him that after match he must come for my jersey. Nenda shule baba. Shule ni nzuri, anacheka.
E bwana, kila mmoja ameweza kusikia the way ambavyo conversation ama yale majibizano ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya Bernard Morrison lakini pia pamoja na pacha wake ambaye ameweza kumpata kule Kigoma. E bwana, moja kati ya kitu ambacho kinaweza kupendeza kabisa, unaweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wewe sio star wala nini, lakini pia ukawa na pacha wako ambaye yeye mngeweza kufanana kinoma noma. So ungeweza kumwangalia Bernard Morrison yule pale ambaye tumeweza kumuona, lakini pia na yule pacha wake. E bwana, kama si video unaweza kusema who is Bernard Morrison, na hapo pale ndipo ambapo ungeweza kumtafuta Bernard Morrison na ukashindwa kumkuta. E bwana, Bernard Morrison ni moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakitegemewa sana katika klabu ile pale ya Simba, na ni moja kati ya watu ambao bwana wanatembeaga juu ya mpira. Yani Morrison bwana, yeye huwa hutembeaga juu ya mpira, na hapo ndipo ambapo utaweza kuona kasheshe zake. Basi Morrison akianzaga kutembea juu ya mpira, hapo ndipo ambapo utajua kwamba mpira unachezwa na mpira pia unaweza kuchezewa. Bernard Morrison ni moja kati ya watu ambao ni makini sana na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiipa heshima kubwa sana Simba kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya, na sio yeye ambavyo amekuwa akifanya, yeye amekuwa akisubutu sana kuhakikisha tu kwamba Simba inaendelea kupata magoli mengi sana. Na pia kitu kingine cha Bernard Morrison ni moja kati ya viungo ambao hawakabikagi kirahisi kabisa, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya yeye Bernard Morrison awe mmoja kati ya wachezaji ambao ni worth, wachezaji wa thamani sana, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kiwafanya watu wengi sana pia waendelee kumpenda Bernard Morrison, lakini pia waendelee kuwa na shauku kubwa sana kutokana na kile kitu ambacho amekuwa kikifanya Bernard Morrison. E bana, everybody know kuhusiana na Bernard Morrison, lakini pia kila mmoja lazima afahamu tu kwamba Bernard Morrison ni moja kati ya watu ambao unaweza kuzungumza vitu vingi sana kutokana na yeye, lakini kusema za ukweli Bernard Morrison ni moja kati ya vijana ambao ni smart sana, na ndio maana mpaka unaona mtu kama mtu ambaye amekuwa akifanana naye, unaona kabisa anafurahi, ana enjoy kile kitu ambacho kimekuwa kikitokea. So Bernard Morrison wa Kigoma kila mmoja amemuona, na mashabiki wa Simba kusema za ukweli tumeona kabisa amekuwa na munkali mkubwa sana kipande kile pale cha Kigoma, lakini pia hii yote ni kutokana tu na vile ambavyo wao wamekuwa wakijitahidi na kupambana kuhakikisha tu kwamba kila kitu ambacho kimekuwa kiko bora kwao basi wangeweza kukifanya, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba ushindi unatoka. E bana, hebu kumbuka tu kwamba Barbara pia ni moja kati ya CEO wa Simba, lakini pia amekuwa akielewana sana na Bernard Morrison, na unaweza kuona pia katika clip ile pale ambayo imeweza kurushwa ambayo imekuwa ikimuonyesha Bernard Morrison lakini pia na pacha wake. Haijaishia tu hapo, lakini pia iliweza kuonyesha vile ambavyo pia Barbara amekuwa akifurahia, pia aliweza ku like, lakini pia aliweza ku drop comment pale ya kuweza kucheka. So unaweza kuona kabisa kwamba moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Simba lakini pia Simba nzima imekuwa ikifanya ni kuhakikisha tu kwamba kunakuwa na respect, lakini pia kunakuwa na yale mahusiano mazuri sana baina ya wachezaji na baina ya wachezaji lakini pia na viongozi na kitu hiko hapo Na kitu hiko hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikifanya Simba iwe bora zaidi na zaidi, na kitu hicho hapo pia kimekuwa kikifanya watu waendelee kuwa strong enough, lakini pia watu wengi wazidi kuona kabisa kwamba kile kitu ambacho kingeweza kutokea kwa upande wa mashabiki, lakini pia kipande cha Simba basi kiwe bora, lakini pia mtu yoyote asiweze kushutumiwa wala mtu yoyote asiweze kuonekana kwamba mwingine angeweza kuwa bora, lakini pia mwingine asingeweza kuwa bora. So kila mmoja amekuwa akiombea mafanikio makubwa sana Simba, na kila mmoja amekuwa akitaka kile ambacho Simba kimekuwa kikihappen kwake, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Simba ni nguvu moja, na umoja wa Simba ndo siku zote umekuwa ukiwafanya wao wazidi kuonekana wakishinda, lakini pia wazidi kuonekana kwamba wao ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipata support kubwa sana. Unaweza kuona kwa nini leo nimeweza kuja na Bernard Morrison ni kutokana tu na vile ambavyo kusema za kweli watu wengi wameweza kusema Pinky bana, hebu tuletee kuhusiana na Bernard Morrison, na kutokana na ile clip ambayo watu wengi wamekuwa hawajaiona kutokana na Bernard Morrison kuweza kupiga na video fulani hivi yeye pamoja na nani, pamoja na pacha wake kutoka kipande kile pale cha Kigoma, ambacho watu wengi hawajadhani wala hawajafikiria kwamba kitu kama kile pale kingeweza kuhappen, lakini at the end of the day kiliweza kuhappen na watu wengi wakashangaa sana, na watu wengi wakaamini kumbe bwana kila mmoja ana pacha wake, na watu wakataa kusikia kwamba PinkLion angeweza kusema kitu gani. Lakini kwambie tu kwamba mimi kama mimi nimeweza kufurahishwa sana na swala lile pale. Unajua kuna mastaa wengi sana wameweza kufanana na watu fulani, lakini watu wengi wamekuwa wakiwakataa kutokana na kile ambacho kimekuwa kionekana kama dharau, na watu wengi wakionekana wao ni bora maybe kuliko watu wengine. Lakini kwa Bernard Morrison inaonekana tofauti kabisa, amekuwa akienjoy naye. Umeona story ambazo amekuwa akipiga naye mbili tatu, kila mmoja yani ameweza kuenjoy, lakini pia kila mmoja ameweza kupenda kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, mgogoro wa Haji Manara lakini pia na CEO wa Simba unaweza kusababisha pia Bernard Morrison akashindwa kucheza ama kuperform vizuri? Hilo linaweza ikawa yes or no, whatever the case. This means that kwamba inategemea kwamba Morrison alikuwa na uwezo kiasi gani ambapo au amekuwa akimkubali Manara kiasi gani, kwa sababu unajua kama ulikuwa na rafiki yako hata shule lakini mkawa mmelumbana, yani ile combination kwamba mtu fulani bwana, mimi nikimuona Manara leo sijamuona katika benchi, sijaona zile shamra shamra, inawezekana pia ukaferi. So kitu hicho hapo kinaweza kuhappen pia, lakini pia kinaweza kisi happen, it depends in relationship kati ya Bernard Morrison lakini pia na Haji Manara. So kila kitu kingeweza kuhappen kwa sababu hakuna kitu ambacho kingeweza kuhappen tu kwa sababu kimeweza kuhappen, bali kila kitu kingeweza kuhappen kwa sababu, na ndio maana na mimi nikataka kukujuza kitu hicho hapo. So unaweza kuona vitu vingi vipo baina ya klabu ya Simba lakini pia na matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea baina yao, lakini watu wengi wamekuwa wakiombea sana Simba na izidi kufanya vile vitu ambavyo ni bora, lakini pia vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akitaka kuviona, lakini pia kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Simba inarudi na ushindi Kigoma, na watu wengi wamekuwa wakiombea na wakiomba sana kitu hicho hapo kweli kitokee. E bwana, mimi ni PinkLion, Pink Simba, Pink mnyama mkali kabisa. Unachotakiwa ukifanya tu sasa hivi ni kuweza ku drop comment yako hapo chini, andika chochote, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha nzuri, si lugha ya matusi. Lakini pia usisahau ku subscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.